Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, RAYVANNY pamoja na GIGY Money. Juma Lokole, RAYVANNY pamoja na GIGY Money. Sasa tunafahamu kwenye ile sakata bwana ambalo linaendelea huko UK. RAYVANNY pamoja na GIGY Money ni watu ambao pia walikuwa wamepewa mwaliko kwenda kwenye hiyo show ya Zari Boss Lady ambayo ilikuwa inafanyika huko LONDON pamoja na Birmingham. So manake mpaka sasa hivi kutokana na hii vita ambayo ipo, RAYVANNY yeye yuko zake kimya, lakini GIGY Money kidogo ndo anakuwa anajichanganya changanya kwenye hii vita ya Zari pamoja na huyu promoter Ledina. Unaona bwana, kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea huko. Sasa watu wanaanza kujiuliza kwamba jamani, vipi kuhusiana na ndugu zetu? Vita tunaona imeshakuwa kubwa kati ya Lady na pamoja na Zari Boss Lady, hawa matajiri. Sasa vipi wale ambao waliwapeleka kule? Vipi kuhusiana na ndugu zetu? Tuwachangie ili waweze kurudi nyumbani, kwa sababu huko alipo inawezekana hata nauli wasipewe ya kurudi nyumbani, kwa sababu mabosi tayari wameshaingia katika vita kubwa. Na Zari Boss Lady pia aliweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na issue ya GIGY Money kwamba bwana GIGY Money hakupata treatment ile ambayo alipaswa kupewa kama star aliyepewa mwaliko wa kuja huko UK. Unaona bwana. Sasa hapa Juma Lokole bwana ameweza kuposti picha ya GIGY Money pamoja na picha ya RAYVANNY. Akaweka hapa kuna comment ya shabiki ambapo alikuwa anasema kwamba Gigi na RAYVANNY kwanza wako wapi? Juma Lokole anzisha grupu tuwachangie bwana wa Tanzania wenzetu warudi kwanza, alafu ndo mambo mengine yaendelee, kwamba RAYVANNY pamoja na GIGY Money wachangiwe pesa bwana ili waweze kurudi nchini. Yakaja akasema jamani popote kwamba jamani popote mlipo ingieni Insta live kwanza ili tujue kama mpo poa.
VPO.
Anasema huko mlipo. Fara sana ise, akamtagi pale yule ambaye Cox ambaye kaweza kuandika hiyo comment. So huyu hapa Juma Lokole anawaomba RAYVANNY pamoja na Paula, Rayvanny pamoja na GIGY Money waweze kuingia live ili watu waweze kujua kama wako salama. Yakaja akasema leo tutataja nyama za kwamba leo tutajua nyama za kiuno cha Zari Boss Lady zilipelekwa wapi. Yakaja akasema namuonea huruma RAYVANNY, anasema kwamba atarudija ise, Gigi yupo safarini tayari. Yakaja akasema maskini GIGY Money ndo aliachwa masaa 5 ya poti, bado kalazwa kwenye kochi. Jamani, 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 GIGY Money rudi tu mama, utuambie yaliyokusibu. Kwa sababu kwamba hii ni kali ise, hatujamaliza michango ya Fei, tayari LONDON imeingilia kati. Kwa sababu kwamba GIGY Money bado kalala kwenye kochi, RAYVANNY yuko kwenye korido. Anasema dada Paula, anasema yuko anacheka tu na mama Kajala wake Mario pia anacheka kweli kweli huku anatunga nyimbo kumhusu RAYVANNY. Kwa sababu kwamba mimi nilisema Watanzania acheni kushobokia Zari the Boss Lady, shi kiko wapi? Anasema aibu kwa wasanii wetu wakubwa, RAYVANNY upo salama kweli? Kwa sababu kwamba ndugu zetu wamekwama, sema Raymond si anajiita Bill Gates, na hisi huu ndo muda wake sasa wa kujitetea, wa kujitendea haki, wa kulitendea haki jina lake. Akaja akasema kama vipi waanze safari kwa miguu, watakapoishia Mungu atatenda miujiza. Kwa sababu kwamba waje tu kwa Mbuta Nanga. Anasema kwamba jamani what's going on? Okay. Mbuta Nanga hapa naona na comment kweli kweli kwenye page ya Juma Lokole. Na nadhani Mbuta Nanga yuko huko pia UK, kwa sababu kuna juzi hapa niweza kukuletea story kutoka kwa Mange Kimambi ambako aliweza kumwaibisha kwamba Mbuta Nanga bwana anakuwa anakuja Tanzania anachukua wanaume wa Kitanzania anawapeleka kule UK, wakifika kule wanamuibia wanatembea. Huyu akaja akasema hata ataendaje kwenye nchi ya mbali akatiwe tiketi ya kwenda tu, we labda ni wewe tu. Anasema kwamba mimi mkataba kama huo sifanyi. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimemwamini Zari the Boss Lady alisemaga nina birthday ya watoto wangu. Anasema kwamba vitu vingine vyote ni fake. Okay. Kwa sababu kwamba Zari kawaingiza cha kike wamelala yo. Kwa sababu kwamba Insta kila dakika 10 unakuta jipya. Kwa sababu kwamba by the way wako wapi hawa? Huyu akaja akasema GIGY Money shogangu sijamzoea hivi kabisa. Yakaja akasema siku nyingine tena hii kuna Mtanzania kwamba siku nyingine tena hii Kuna Mtanzania Hajala ameweka bando la $1. Kwa sasa kwamba leo Juma Lokole mpaka ukilala utakuwa umechoka sana. Hongera kwa kazi maana umeiweza. Kwa sasa kwamba sisi wanawake ndio maana tunatolewa akili na hatuaminiwi. Ugomvi wa mambo ya biashara, mtu anaanza kutoa siri ambazo hazihusiani kabisa. Tumeshasikia na kuona issue kama hizi za mapromoters, lakini because it was men's business, hawajawahi kutoleana siri za ndani, but woman watabaki kuwa woman. So sad ese. Yani huyu dada promoter sidhani kama amefikiria how much this will affect her business. Sometimes kukaa kimya si ujinga. Nasema this is so unprofessional. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kuvujishiana zile siri, mara Zari hivi mara Zari vile, mapassport kuanikwa, manake huyu hapa anasema haijakaa professional, manake itazuru katika biashara ya Redna kwa namna moja au nyingine. Mwingine pia akaja akasema namba ya mchongo kwa sasa kwamba nimelia sana tangu asubuhi. Hapa niko kwa Gradi namuombea kwamba kumuomba tuanzishe halambee. Yakaja akasema Tanzania yangu naipenda jamani. Kwa sasa kwamba silali mpaka Gigi afike jamani. Yakaja akasema Gigi Money dada Gift hello. Mwingine pia akaja akasema kwamba wametekwa LONDON yao. Yakaja akasema ila jamani dadeki imeshindikana kabisa hii. Kwa sasa kwamba nimecheka kama mjinga. Yakaja akasema kwani alivyoenda walituambia. Yakaja akasema kwamba namba ya mchango jamani tuwachangie, akaweka pale. Kwa sasa kwamba kabisa Juma Lokole anzisha bukubuku sio mbaya, sio haba, warudi tu kwanza, watatusimulia baadaye kilichotokea. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.